Naam, wazazi wamehimizwa kutumia vifaa ibuka vya dijitali ili kuimarisha uwezo wa kusoma na kuandika miongoni mwa watoto wao. Kwa mujibu wa wadau wa elimu, mabadiliko katika ulimwengu wa teknolojia yanatoa fursa ya jukwaa rahisi na shirikishi lenye uwezo wa kukuza uwezo wa kusoma na kuandika miongoni mwa wanafunzi. Mwito huo ulitolewa wakati wa hafla jijini Nairobi ambapo wanaopenda kusoma vitabu walikongamana kuwaenzi wasomaji wenye umri mdogo waliokamilisha kusoma sura 17 za riwaya maarufu ya Harry Potter kupitia wavuti maalum. Wakati wa hafla hiyo, wito ulitolewa kwa serikali kuwekeza katika miundo msingi ya teknolojia shuleni katika juhudi za kukuza elimu mtandaoni kote nchini.
We do have a goal of reaching 1 million families by 2030. This event is one way we can reach more families, get them really excited about reading, but also the Likizo Challenge, the reading challenge that we have in app now, and then future reading challenges. All of that reading contributes toward that goal. And we really are encouraging families to read over the holidays. So any 25 books that they read can count toward the Likizo Reading Challenge all throughout the month of December.
If the government can actually help kids do this, it will actually make more sense. And then look at it this way. If your principal tells parents, there is this app, download it, your kid can read anytime, tell me which parent will not download that. My kids can get thousands of books that have diverse topics, diverse interests, and I don't have to keep searching for them. So they just need to take the phone and they keep scrolling and they get the books.
The current generation we are having of children, they like smartphones, they like tablets, they like laptops. So the trick that we made is that we digitize the books through World Reader so that these kids, when they pick a phone, maybe they want to play games, they find you encourage them using the app. You see, there's BookSmart app to read books, at least 2, 3, 4 books a day.